Ni Anfield wewe unavyojua. Mashabiki wamerejea. Bande hana nafasi hata kidogo upande wa Liverpool kwamba atachomoka. Na nadhani umeona kwanza mechi iliyopita Liverpool alichokifanya kwa Norwich 3. Kwa hiyo hapa Bande asipokula karibia goli 6 utaniambia.
Burnley mwenyewe sikapigwa.
Bande kapigwa na yeye kapigwa 2 2 1.
Kapigwa 2-1 na Brighton.
Eh.
Lakini sio kwamba hakuwahi kupata matokeo mazuri dhidi ya Liverpool ndani ya Anfield, kawahi na mashabiki wao wakiwemo. Yaani inabidi na nakukumbusha
Hiyo nakumbuka kwa sababu ndio msimu wa kwanza Klopp anaingia Liverpool.
kwamba kumbe Burnley kapata matokeo dhidi ya Liverpool na mashabiki wakiwemo.
Najua akiwa na hicho kitu akiwezi kikafanya kikajirudia, kwa sababu mimi ndo nakwambia, kwa sababu Liverpool nawajua mimi msimu uliopita kakosa ubingwa kwa sababu ya majeruhi, sawa?
Kwa hiyo inawezekana. Nani kasema? Nani kasema?
Na msimu huu anachofanya ni kusawazisha, ndio maana akaleta na mabeki kwa ajili ya kufanyaje, ya kuweza kuziba yale matundu ambayo mwaka jana amemkosti kwenye msimu uliopita.
Kufanyaje? Kwa hiyo ni sawa na kutumia upanga kukata mgomba, unasema upanga wangu mkali Norwich, unasema yes na nani beki kali.
Uwezi ukasema kwamba Bande ana ubavu wa kuja pale Anfield akafanya lolote.
Nini?
Kwa hawezi hata goli moja apati.
Inawezekana.
Kwa jinsi ambavyo mimi ninavyowajua Liverpool.
Inawezekana, mpira wao ni mgumu. Mpira wao ni mgumu, mipira mirefu.
Kwa beki gani?
Eh?
Kwa beki gani asipate hata goli?
Kwa beki gani?
Kwa Van Dijk alikuwa kutoka injury huko.
Sio hivyo hujamuona kuanzia pre-season hadi hapa alipo. Mechi ya kwanza mwenyewe umeona kila
Si aliangushwa pre-season, umesahau alipigwa shanga mpaka akaenda chini,
Na watoto wadogo.
sio wenyewe unajua wenyewe upinzani wenyewe sijui mani wote hivyo umeona hili jamaa limerudi limepona.
umesahau. Umeona pressure nini sasa?
Pressure. Pressure.
Pressure inakuwa na beki na ni forward.
Pale kuna Matipo. Kuna
Yaani wacha umuogope forward, umuogope beki hivi huyu ana nani bwana bwana.
na kuna Alexander Arnold ambaye muda wote yuko form kama mechi iliyopita umemwona alivyofanya.
Kuna mtoto mdogo si wa Brighton si wa nani, alimtingisha jamaa akaenda mzima mzima.
No. Sio kana mzima akaenda chali.
Sasa hizi zilikuwa pre-season. Si tuongee Bande kwamba
Basi ndio hizo hizo si ndio kuangalia.
Ndio hizo hizo si walikuwa wamerudi pale Van Dijk.
nakumbuka katika timu zote Uingereza ukimuuliza kocha yote kwamba uwanja ambao ni mgumu wanapokuwa mashabiki atakwambia ni Anfield.
Zamani.
Kwa sio zamani.
Lakini watu si wanashinda.
Sio sasa hivi bwana.
Lakini si watu wanashinda pale pale.
Hivyo kawaida sana.
Wameshinda kipindi ambacho hii COVID ambayo ilikuwa inasumbua, ndio maana pale mashabiki yakuwepo.
Watford amekupiga wapi? Watford 3-0 ile.
Kwake si kwao uwanja wao Watford.
Kwake wapi?
Kwa mimi ninachojua kwangu mimi hii mechi Bande ya toki.
Sawa, lakini
Kwa vyovyote anapigwa goli kuanzia sio 3 kushuka, 3 kwenda juu mpaka 6.
siwezi kusema maneno mengi. Sasa mimi siwezi kusema maneno mengi kwa sababu Burnley katoka kupoteza na Brighton mchezo wa kwanza 2-1, si ndio?
Mi
Lakini hadi kwingine
Akiwa tafu nyumbani kwake.
na
Mechi hii usije kutegemea Burnley wakafunguka kucheza kwa uwazi.
ilikuwa kama vile
Wale ni wazee wa counter, cross, vichwa. Yaani ndio mpira wao. Kona, goli. Faulo, goli. Mipira ya kurusha, goli. Yaani wao watapaki basi kwa kiasi kikubwa sana dhidi ya Liverpool. Lakini hata kama Liverpool akija kushinda, asije kutegemea mechi rahisi.
Sasa na tukienda upande wa nandi Man City na Man City na Norwich.
Vibonde. Wote vibonde hao, sasa wote wamepigwa.
Sasa ni bora, lakini unavyomjua Guardiola.
Sema Pep lina hasira ile mechi ya kwanza sikapigiwa kule uwanja wa Spurs kule.
sema mimi nasema nini? Pep hamna cha hasira nini? Pep sasa hivi watu washamgundua.
Hata kama amegundua, kumbuka yuko Etihad uwanja wake, sawa? Alafu kumbuka huyu bwana hawezi akakubali akapigwa mara mbili.
Afu
Japokuwa watu wanaanza kusema kuna fununu jamaa labda anafungisha anataka kwenda sijui PSG, yani fununu nyingi nyingi.
wana
Na ukiangalia ile mechi mtu kama Sterling kwa form kama ulivyoona kwa Ford vizuri, wakaja wakamtoa wakamuiza.
wachezaji wake wengi wamezingua zingua, wamechoka choka sio nini.
Unaona watu wamechoka. Lakini
Lakini ukija ukiangalia Norwich hao wakati wamepanda kabla hawajashuka hawa hapa.
Nakumbuka walimpiga goli 4.
Walimsurprise Pep Guardiola, walimchapa.
Sasa ndo hata hii oh.
Watatuonesha hapa kwenye kidonda.
Babu hii hatari, watu wanapiga.
Hapana. Hapana, nakataa.
Sita atashinda.
Sasa hivi alowaka Man U tu.
Na sasa. Man City hawezi akakubali kupigwa mara mbili.
Eh.
Kwamba apige, angekuwa anaenda kule kwa Norwich lakini mechi atapigana kufa kupona ili apate matokeo. Kwamba
Norwich akikaa vibaya mkono.
Sasa mimi nakwambia.
Kwa hiyo utakwambia Man City anashinda.